Yo, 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 ebana imekaa shasha leki noma noma kama kawiza dawiza. Anaitwa Frida Amani na track yake kidosho kabisa ambaye anaitwa Dude. Imekaa poa ile kinoma noma, na kwenye hii track ya Dude ameitaja Tosa Maganga, Tosa Maganga, au sio? Iringa kuna Tosa Maganga. Kwa nini imekuwa Tosa Maganga, Frida Amani, kwenye track yako kidosho ya Dude?
Wagwan wagwan, mad love matinga gwan. Kwa nini Tosa Maganga? Tosa Maganga, unajua Iringa, mbali na kwamba Tosa Maganga ni shule, of course kijiji, lakini Tosa Maganga maana yake ni rusha mawe. Na ukisikia mule ndani verse inavyosema eyo ni mawe baada ya mawe, Tosa Maganga anamaanisha kwamba eyo ni mawe baada ya mawe, we rusha mawe. Ndo message ambapo kilichopatikana humu kwenye hii ngoma ni art tu na the way you can do your art creatively. Yeah.
Oh yeah, I got you Frida Amani. Kwenye hii track kuna kijionjo fulani hivi cha Chege Chigunda kwenye track ambayo inaitwa Dude la Kimataifa. Kimeongeza nini humu ndani?
Kionjo kinachopatikana humu ndani ni kionjo cha Chege ili dude bwana we, ndio. Na humu nimetumia tu ni kuzidi kuongeza sana kwenye wimbo. As long as kuwa kuna dude, nilikuwa najaribu kutengeneza kitu ambacho mtu akikisikia atapata vibe nacho. Of course na ile ngoma ilikuwa kubwa, so unakumbuka ni una connect two dot. Hiyo ndo ilikuwa inataka kufanyika humo, na I believe imeongeza kitu kikubwa kwa sababu ni taste watu wanaoifahamu.
Okay, haina tuko pamoja sana. Dude inatoa tathmini gani kwenye harakati zako ambazo umekuwa ukizisebeza kwenye dojo ya mziki wa kizazi kipya Bongo? Ingawa kuna ile dhana kwamba mtangazaji akifanya music hazingatiwi sana, kwako ikoje? Na je, umekutana na kasumba hii?
Mimi kwanza, mi personally sijawahi ku experience kwamba sizingatiwi kwa sababu ni msanii ambaye natangaza, kwa sababu watu wengi walinigundua mimi kama msanii. BSS ilinipa nafasi, so kabla ya kuwa mtangazaji walinisupport kama msanii. Kwao nina mashabiki ambao wanakubali kazi yangu from day one, lakini pia naamini sanaa naofanya ni kubwa sana kwa kiwango ambacho sio rahisi kwa watu kupotezea ile sanaa simply because ni mtangazaji. So mimi naamini kwamba nimekuwa nikipata support kubwa, nachezwa karibia almost all the radios. Unajua reality ya sasa hivi ya muziki ni kwamba sio pia wasanii wote wanachezwa kila radio. Radio ina playlist, ina timeline ndogo, so ndo maana tuna mitandao, tuna nini kwa ajili ya kupush kazi zetu na muziki wetu. So my focus is not really kuona nachezwa na radio gani au sichezwi na radio gani. Focus yangu ni kufanya muziki wangu wafikie watu ambao wananipenda, mashabiki ambao wanaweza wakavalue kile kitu ninachokifanya. So hiyo ni kwa kila namna. So kiukweli mimi nimekuwa nikipata bahati, sijawahi kukutana na hii kasumba.
Okay, and it does. Hongera sana kwa hilo Frida Amani, lakini sio kesi, una full package ya kipaji halisi cha kuimba na kurap pia, au sio? Sasa kwenye ile dhana ya hip hop kuwa haiuzwi, au sio, ambayo ni ya muda mrefu imekuwa ikizunguka na tunaishi nayo nini na vitu kama hivyo hapo, ushawahi kukatishwa tamaa na kutaka kufanya mziki wa kuimba peke yake kutokana na hiyo dhana ya hip hop haiuzwi?
Mimi sijawahi kuamini. Unajua mimi kila kitu uzuri, wakati naingia kwenye game nilijifunza vitu vingi sana. Nimetoka BSS nilikaa miaka 2 nikitaka kujua mziki ukoje, unahitaji kitu gani. Nikafuata nafasi ya kuingia kwenye media, nikasikiliza wasanii wengine, nikasikia watu wanaosapotiwa, nikasikia mziki unahitaji vitu gani. So hii ilinitengenezea kujenga character yangu ambayo naamini inakuwa msaada kwenye sanaa yangu. So sijawahi kuangalia eti hip hop hailipi. Mimi hip hop from day one kwangu inalipa kwa sababu nimejitengeneza kuwa msanii ambaye naweza kupokea kutokana na hip hop nayoifanya. Kitu chochote kile wanasema katika mauzo, as long as kina demand kinaweza kuuzwa. So unaweza kukuta kati ya watu 100 maybe hip hop haiuzi kwa wao watu 100, lakini kuna mmoja ambaye ametengenezea demand hip hop yake kwa sababu ina utofauti. Ukiangalia mimi hip hop nayoifanya, vitu navyovifanya kwa jamii, ukiviunganisha vinatengeneza great hip hop kwangu. So that's how I see it. Naitizama hivyo. Kwa hiyo mimi sijawahi kuishi kwenye zana kabisa ya kwamba eti muziki haulipi, niache niingie kwenye uimbaji. Mimi nitafanya kila ambacho ninakiamini kwenye uwezo mkubwa kabisa.
Okay, tuko kwenye msimu wa tuzo za muziki Tanzania TMA, au sio? Utatendewa haki ukilinganisha na ule ukubwa wa ngoma zako ambazo umekuwa ukizifanya kama rapa ambaye pia umekuwa na consistency nzuri sana kwenye mziki wako. Ikoje hii?
Tuzo ni tuzo, na kwenye tuzo, maana ya tuzo huwa ni kwamba mshindi anapatikana mmoja. So maybe unaweza ukafanya vizuri kweli kwa muda, ukafikia level kubwa ya kufanya mziki sanaa ukawa noma, lakini kutokana na tuzo zilivyo zisikutambue wewe kama noma. Mi huwa naelewa hiyo, sina tatizo nayo kabisa, kwa sababu tuzo zinabidi zitoke kwa mtu mmoja. So for me sitizami kama ya kwamba eti sio mkali au sijui siwezi au sijui tuzo zimeniangusha, zimeniumiza, sioni hivyo. Naitizama kwamba mimi tuzo ambazo nazipata kila siku ni ninapokutana na mashabiki na watu ambao wananiambia Frida nakukubali, unaniinspire, mabinti kibao wanasupport kazi zangu, hiyo ni tuzo bora kabisa. Nimepanda majukwaa makubwa Tanzania, nje ya Tanzania, kwenye level ya kutisha. So for me I'm good. Sitizami tuzo, yani hata haziniwazishi wala hazinisumbui. It's not my business kabisa. Sio kitu nachokifocus nacho.
Yes, kwenye level ya kutisha kabisa. I got you. Hongera sana kwa hilo. Of course, umekuwa mnoma ile kinoma noma. So okay, so deal. Ushiriki wako kwenye makongamano makubwa ulimwenguni yanayojihusisha na sanaa pamoja na jamii yamezaa matunda gani, Frida Amani?
Nimepata nafasi ya kuperform mbele ya makongamano makubwa ya kwenye upande wa mazingira, lakini pia nimepata nafasi ya kwenda kuzungumza kwenye sehemu kubwa kwa ajili ya vijana. Na moja ya vitu ambavyo ni vikubwa, unajua unapopata nafasi kama hizi unakutana na watu mbalimbali wa mataifa mbalimbali. Ukiconnect na hao watu mnajifunza vitu vingi kutoka kwao. Exposure ni muhimu sana kwenye growth ya mimi personally, lakini ya industry nzima. So vitu ninavyoviona na vitumia kwenye sanaa yangu, na vitumia kwenye watu wanaonizunguka, na mimi sizunguke na mtu mmoja. Naamini unapomgusa mtu mmoja, ile unapeleka taarifa atakavyoenda atakavyoenda. So I have so many ideas, nina plan kubwa za sanaa yangu, nina plan kubwa za jamii yangu. Vyote hivi ni kutokana na exposure ninayoipata, naona urahisi. Unajua ukiwa mahali fulani, ukiambiwa kwamba kuna mahali watu wanakula labda, kwa mfano, nitolee mfano mdogo tu, labda kuku 70,000, kwenye akili yako unajiuliza kama naweza mimi kila siku nakula kuku 20,000, kwa nini nikale kuku 70,000? Lakini walioko pale wanakula kuku 70,000 wameweza kutengeneza njia za kwa nini wanakula kuku 70,000. So you learn with that, you're being exposed with that in that position, inakufunza mimi nitumie vipi njia zangu niende nikajitengeneze hapa nilipo tufikie kwenye viwango vya 70,000. So ndo ninavyotizama, na haya ndo matunda ambayo so far nimeyaona kwangu, exposure ambayo naizungusha pia kwa watu wangu.
Okay, safi. Imekaa heri. So jambo lako kubwa na ingekuwa yafaa kuwafahamisha mashabiki wako, msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa kupitia Ebony FM, kwa sababu kila sentence ya chimbo kia ina the splash ya Ebony FM hitimisho na nukta. So nukta yako ina nakshi ipi, Frida Amani?
Mad love sana Chris B, Ebony FM, love imekuwa ya kutosha. Asanteni sana kwa kuendelea kunisikiliza. Naomba muendelee kuvibe na Dude kwa sababu ndo imetoka tu, tunaishi nayo. Natamani sana kuja kusogea hapo Iringa, kuja kuonana na watu, yani sijui unanielewa, so niende nikakutane na lile vibe.
Yo. Yeah.
Lakini so far thank you for the love. Mnaweza mkaendelea kutizama kwenye kila platform kazi zangu, Frida Amani Dude.
Yeah. Bana, huyo ni Frida Amani vyari kabisa kwenye lamara ya Bongo Flava Tanzania, na this time around amekuja na track ya Dude katika miondoko ya dance na nini na vitu kama hivyo hapo. Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM, the Entertainer Sequel. Rais wa burudani ni aje?